Ambayo ni katika mukhalafa ni suala la kuchukua muda watu kuozeshwa baada ya kuwa mambo yashapita. Wakuta miezi 6 mtu kashapeleka mahari, posa ishapita, ishakubaliwa. Miezi 6 7 watu wamekaa tu wasubiri ndoa. Jambo la kuoa na kuoana au kuozesha ni jambo linatakiwa lifanywe kwa haraka kadiri inavyowezekana. Tusiweke watu wa chumba. Tunajua haya ni mambo ya kitawuti. Mtu ana mchumba wake asoma naye kuanzia first year mpaka third year, amaliza degree, yeye ana mchumba wake wasoma tu, wamevalishana pete wenyewe. Haya si mambo ya Kiislamu. Jambo hili litakuwa lifanywe kwa haraka madamu process zimefanyika, watu wamekubaliana, mahari imetoka. Na si lazima mahari itoke. Ndoa yaweza fungwa hata kama mtu hana mahari. Yaani ndoa yaweza fungwa hata kama mtu hana mahari, aweza kuwa mke. Si maana kwamba bila ataoa bila ya mahari, hana ile mahari, apewa mke. Na ndoa ya sihi. Hata mahari pia isipotajwa, ndoa pia ya sihi. Haya, mtakwenda peana huko, wazee wako wana busara, mtakwenda kupeana, tampa, mtakubaliana huko, mimi nishakuoza. Yuko bwana mmoja alipata mke ajibu. Wako wazee mashallah, Allah atupe wazee hawa wengi wenye akili, wenye busara, wenye kuelewa. Bwana mmoja bwana alituma washenga kwenda kuposa. Sehemu aloposa binti ni Mwarabu, yeye si Mwarabu, lakini ana busubusu. Kisema busubusu muelewa, ana busubusu la Kipemba. Ni Mpemba. Yule bwana akawaambia wale washenga, mwambieni ukweli mzee kwamba mimi sio Mwarabu. Kweli kwetu ni huko, tuna nasabu ya huko, lakini mie sio mweupe. Kama nakubaliwa nikubaliwe tu, nakataliwa nikataliwe. Sababu haya mambo yapo. Japo watu wakiambiwa ukweli wanuna, sababu watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Haya mambo ya ubaguzi yapo. Naweza ukaishi na watu ni masalafi, ingia kwenye mlango huu. Si salafi siku zote, jazakallahu khaira, mko mkumbatiana, ingia kwenye mlango ukampose mwanae. Alafu utaona atavoweweseka kama kalishwa pilipili kichaa. Pagumu hapa. Hapa pagumu sana kwenye ubaguzi, pagumu sana hapa. Sasa yule bwana washenga wakasema wazi bwana, kumbe yule mzee bwana hana dhana hiyo. Kwa nini mmeniambia hivi? Hebu mleteni nimuone. Bwana akaambiwa hitajika bwana. Kapanda gari yule bwana akaenda. Mzee akamwambia nakuoza hapa hapa. Sikaja mzee tu kumuona. Ambia sasa mimi nakuoza hapa hapa, alafu nakupa miezi 3 uje chukua mke. Yaani huyu mkeo kuanzia leo nimekuoza. Watu wale walikuwa watakaone mzee kwamba ataona kweli mweusi simtaki. Mzee pale pale on the spot, jamaa akaja tu kwa mengine anarudi tayari kashaoa. Kuambua tu huyu mke ataandaliwa, kuna maandalizi ya mke, alafu utakuja kuchukua mke wako siku fulani. Wako wazee wa namna hii. Madamu watu wenyewe wamekubaliana, wewe kuhusu nini? Weusi wa kuhusu nini? Kwani weusi ndo unoliwa? Kama mwenyewe huyo mweupe kamkubali mweusi, wewe kuhusu nini mzee? Oh, tutachafua damu wako na maana damu itachafuka. Tuna kazi siku moja, kuna mada moja nimeitoa imeumiza watu wengine, wala sisi hatuchukii wanaumia. Kama mtu unaona mada kuna mukhalafa sharia, toa nasaha au raddi, tuko wazi hapa. Abu Khawla umekosea dinan, sema, usianze kulalama. Sasa kuna mada moja nilitoa Kuna mtu mmoja aliipenda sana, akanitafuta, ni ukhti, kanitafuta, anambia imetumwa hii audio yako, lakini nakushuhudilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nimeachishwa mume kwa sababu mama anasema hataki azae Wanyamwezi. Kwa nimepata na mume, nimepata watoto wawili. Kwa mume kaambua ima kubali uendelee au ukose radhi. Wallahi yule ukhti anaambia unaosema kalima, yani mimi nahuzunika mpaka mume wangu nimefanya kumpa 600,000 kaanze maisha, nampenda lakini kaachishwa tu, kwamba basi kunzalia Wanyamwezi mtoto vyeusi vyeusi basi. Mwangalia watu wako namna hii. Sasa wewe kama humo, wewe humo katika haya, wewe omba Allah awaongoze watu. Lakini kuna watu wamepata madhila kwa huu ubaguzi, wana madhila na ni mambo si sawa. Da'uha fa innaha muntina. Sasa ni mambo haya ubaguzi na nini kadha, hayana maana yote, watu yanawadhuru mambo haya. Tulikuwa tunazungumza suala zima la kurefusha muda